Karibu ndugu mtazamaji, leo tunaendeleza makala ya ile ya mwendelezo wa makala yetu ya kilimo bora cha zao la korosho. Leo tunataka tuzungumzie jinsi ya kuanza kuandaa shamba au kukagua shamba. Tunasema kwamba lazima ukishapata shamba ukague shamba, ujue kwanza lina ukubwa kiasi gani. Ukishajua lina ukubwa kiasi gani, hiyo itaweza kukusaidia kujua gharama kiasi gani au kiwango cha miche ambacho unataka upande shambani. Shamba lisiwe bondeni ili kuepuka sehemu ambako maji yanakusanyika, na korosho au miche ya mikorosho haipendi kupandwa eneo ambalo lina maji yanakotuama, na hata kama itatuama iwe ni kwa muda mfupi, sio kwa muda mrefu. Baada ya hapo shamba linatakiwa lifyekwe, liondolewe visiki ili shamba liwe safi na liwe tayari kwa ajili ya kuanza kuchimba mashimo na kupanda. Lakini pia tunasema kwamba korosho inafanya vizuri zaidi maeneo ambayo yana mvua kiasi cha milimita 800 mpaka 1600 kwa mwaka, na pia mwinuko kutoka usawa wa bahari usiweze kuzidi mita 1000. Hivyo ndio vigezo vya kuangalia hilo shamba. Pia angalia uoto wa asili uliopo shambani mle kabla hujaanza kudwele shamba, ili kwamba ujue kama korosho hapa nikipanda zitaanza kustawi. Lakini kigezo kikubwa cha kuangalia kuona kama hapa korosho inaweza ikafanya vizuri au la, ni kuona je, kama kuna miembe jirani au jirani yako amepanda mikorosho. Hiyo ndio njia nzuri ya kuweza kujua kwamba ile eneo linafaa kwa ajili ya kilimo cha korosho.